Bana wanakutana tarehe 19.
Sawa kabisa. Sina wasiwasi.
Simba wanasema timu yao wameitengeneza. Sasa hivi iko sawa.
Sawa, sawa.
Wako tayari kukabiliana na mtu yoyote.
Sawa kabisa.
Yanga Afrika wameongeza watu wachache tu. Unasemaje mechi ya tarehe 19?
Tarehe 19 ni kwamba Simba anafungwa kwa gharama yote.
Tena mara ya nne
Tena bado mara 5, mara 10, sio 4 tu. Bado. Hamna timu pale.
Mo karudi.
Hamna chamu bana.
Ah, wewe
Kwani
sawa.
Mo anacheza mpaka eh?
Wewe ulikuwa unaifunga Simba, Mo alikuwa amenuna.
Sawa.
Hayupo kabisa.
Sawa kabisa.
Timu inaendeshwa kina Mangungu.
Sawa kabisa.
Tajiri karudi.
Yeye anacheza namba.
Ukiweka hela naye anaweka hela.
Ngoja, yeye anacheza namba ngapi?
Manake
Ha?
Huo Mo.
hujakosea.
Anacheza namba ngapi?
Yes, mtu wa mzigo. Yaani sasa hivi Simba haina njaa.
Mzigo. Kwa hiyo
Iko vizuri na yeye
Yaani huku ikiwekwa hela huku anaweka hela.
Yanga kuna njaa.
bakuli pamoja na njaa.
Ah, Yanga hamna njaa.
Hamna njaa.
Yaani mimi niko nakwambia kwamba Simba sasa hivi unachofanya wewe na yeye anafanya. Ana uwezo nacho.
Okay. Lakini sasa anafanya sawa. Sasa mimi niko vizuri.
Uko vizuri.
Niko vizuri sana. Aya nini?
Kwa hiyo wewe una wasiwasi.
Aya hata sasa hivi.
Jamani, mtu wa Simba hayupo hapa jamani kidogo.
Mimi hapa nipo.
Ndio mtamu. Huyu bwana unamsikia?
Nimemsikia.
Anasema anakupiga tena mara ya nne.
Aweze kunipiga wewe.
Na kweli.
Mimi hawezi kunipiga kwa sababu asingopee. Ukenda katika mwenzio unakutana naye useme utampiga, sema tutapigana. Pale ndio mwisho litotokea jambo. Si aseme atanipiga mimi.
Lakini ameshakupiga mara tatu mfululizo.
Inategemea hata mimi nishampiga mpaka 6 huyo.
Mpaka tano.
Kwani nini anijui? Niko vizuri tu mimi.
Kila awamu, mwambie kila awamu.
Mimi niko vizuri. Na Simba yeye sasa hivi ni watoto vijana, yeye ana wazee wewe. Yaani sasa hivi ana timu ambayo katoka nayo miaka 3, wazee kama yeye mwenyewe mzee. Kama yeye mwenyewe mzee. Hata sisi vijana.
Na hizo sita, yeye ndo ana deni. Yeye tunamdai sita. Yeye kapiga tano, sisi tumemtia sita. Kwa hiyo nataka alipe kwanza sita, yeye ndo ana deni.
Baba una deni
Hamna deni hilo bana.
Yeye ndo ana deni sasa.
Zamani huko.
Lakini sisi ulifungwa.
Hapana.
Hamna zamani.
Ah, ngoja kwanza.
Sio tuko kisasa sasa hivi.
Ulifungwa sio hujafungwa?
Wewe lipa hizo sita kwanza.
Ulifungwa sita hujafungwa sita?
Wewe ndo unadai.
Hatujafungwa.
Sisi
Sijafungwa.
Ah, sio hajawahi kufungwa.
tunakudai wewe. Na tumefungwa tena.
Hajawahi kufungwa.
Tumemtia sita.
Sijafungwa.
Tumemtia sita huyo.
Hajawahi kufungwa sita.
Hamna.
Tumemtia sita. Sawa.
Simba shafungwa 9 miaka hiyo kama narudisha nyuma.
Hajawahi kupigwa 9.
Tisa tayari.
Mwaka gani?
Mwaka gani? Una kumbukumbu mwaka?
Mwaka gani 9? Sio kweli.
Nani kapigwa tisa?
Mwaka gani?
Simba
Atuelezee kwa ushahidi huyo.
Kapigwa tisa.
Mwaka gani?
ngoja.
9 hiyo.
Sisi hatuzungumzii Todi.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Sisi hatuzungumzii miaka ya nyuma, sawa eh?
Ndio.
Tunazungumzia mechi ya tarehe 19.
Ndio.
Ndio lengo kubwa ambao umekuja hapa.
Ndio.
Hatuna zile rekodi za nyuma nyuma za mbali mbali, sawa eh? Tunajua hapa Simba na Yanga. Simba anatafuta kulipa deni, sawa eh? Kwa mfululizo wa kupigwa mechi tatu, hii akifunga inakuwa mechi ya nne.
Ya nne.
Ya nne. Kwa hiyo kwa maana hiyo Simba anataka alipe deni, lakini Yanga anataka aweke rekodi. Hajawahi kutokea kwamba timu hizi mbili ikafungwa mtu mfululizo mechi nne.
Ndio. Kwa hiyo akifungwa hii itakuwa
Akifungwa hii Simba inakuwa ni mechi ya nne, anaweka rekodi. Na Simba akimfunga Yanga ina maana atakuwa amevunja hiyo rekodi aliyotaka kuiweka.
na rekodi ya goli 5 au
Hiyo ni moja. Achana ya goli 5 ya kufungwa mfululizo, haijalishi goli moja au goli. Yaani ufungwe mechi zote ukutane mara 4 mfululizo unafungwa, haijawahi tokea. Sasa tunachozungumzia Simba sio wabaya sana. Kuna mtu anamuita Ateba, umeelewa? Na kadri Simba inavyozidi kwenda ina mabadiliko fulani tunayaona, lakini mabadiliko ya sio ya kuizidi Yanga, mabadiliko ya kiuchezaji.
ina mabadiliko ya kuizidi Yanga au mabadiliko.
Ya tarehe 19, ya tarehe 19. Todi. Tuko huko. Tuko.
Wewe endelee bwana wewe.
Nasema hivi. Haya tunapozungumzia haya, tunazozungumzia in fact, tunapozungumzia hii mpira. Mpira una matokeo haya.
Matatu.
Kuna draw, kuna kufungwa, sawa, na kushinda. Sawa. Kwa tarehe 19, kwa nani ya 19 Simba atafungwa kwa sababu gani? Ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Wanasema ushai kuhama timu, ushai kuhama Yanga. Yaani ushai kuhama Yanga.
Nani?
Wewe.
Sijawahi kuhama Yanga. Bali nimeipenda timu ilivyokuwa inacheza vizuri. Kipindi hicho wanacheza klabu bingwa. Nikasema timu kama inacheza vizuri, kwa nini tusiwapongeze? Si umenielewa? Kwa hiyo ina maana kumpongeza mtu sio kuhama. Sasa muulize hivi. Hao akina Lowassa, marehemu Lowassa, marehemu Lowassa walihama CCM, walirudisha kadi.
Eh bana, huyu anachoongea anaongea, lakini huyu ana mapenzi makubwa na Simba. Kipindi kile Simba inafanya vizuri, Simba ya moto inakwenda nusu fainali inawapiga watoto. Huyu bwana alihama, tukamtia maji na tukamnyoa nywele, tukamvalisha jezi ya Simba. Kama anakataa muogope Mwenyezi Mungu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kweli si kweli?
Mimi nilinyoa, aliyeninyoa nywele nani?
Kweli si kweli? Kweli si kweli?
Si kweli.
Ulivaa jezi hujavaa?
Nilimevaa kwa ajili ya kwenda kuishangilia. Sikunyolewa nywele mimi. Na wala sikutiwa maji.
Hata mwenyewe ni Yanga.
Yeye
Bwana kijiwe nongwe. Huyu jamaa bwana.
Kwani viongozi wangapi wanakaa wanasimama wanavaa leo wanacheza Simba, wanavaa jezi lakini wao hakuna, siwezi kuisaliti. Sasa tarehe 19 nyie mfungwa, mnafungwa.
Anachezea 3-0 afu nitafute.
Ah bwana.
3-0 alafu nitafute.
Sio timu ya wazee. Timu ya wazee ile.
Si tuseme wazee.
Yaani wale wazee.
Mpira dakika 90. Wanachezea 3-0. Alafu Jumatano njoo hapa.
Yaani leo timu umesikia?
Ngao ya jamii ndio wale wazee wamefunga hawa.
Wamepigwa goli moja. Sasa hivi timu ina muunganiko. Wanakufa hawa.
Kwenye hiyo ngao ya jamii
Mimi nakwambia marehemu hawa. Sasa hivi timu ina muunganiko. Wakati mara ya kwanza kikosi mara ya kwanza tunacheza nao mtu goli moja. Sasa hivi timu ina muunganiko. Wanakufa hawa. Wanakufa hawa.
Anahitaji kosti.
Anasema
Kosti.
Sasa kosti nani kosti? Sasa kosti nani kosti? Sasa kosti yako nini? Mimi niko vizuri.
Yaani huyu anachosema ile draw na kosti.
Draw na kosti. Sasa kosti nisikize vizuri. Unaona mpira.
Kosti umehitajia nini?
Ngoja wewe subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri, sijabebwa. Na jamani kwanza jamani ngoja kijiwe nongwa. Mtu yoyote akisema kubebwa, binadamu yote kwanza abebwe, alafu atambae, asimame, alafu atembee. Kubebwa kila timu inabebwa. Mseme useme wao.
Umeliweka wapi?
Nani? Nyie kile godi umama mmelikataa ile godi.
Umeliweka wapi?
Mmelifanya nini? Mipango hiyo mnafanyaga.
Dodoma Jiji.
Na sasa hivi mwaka huu hakuna Mwaka huu hakuna mipango.
Dodoma Jiji. Dodoma Jiji kupata goli moja ilikuwaje?
Sasa yaani nikisha goli moja.
Bebeka.
Goli moja lingi. Goli moja lingi. Ngoja, ngoja, ngoja.
Papa, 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 sikiliza papa.
Ndeko na ngai. Sora bie makambo zali, makambo ya ndembo, makambo ya kabumbu.
Coastal Union kashakutia nuksi. Simba yani kwa Yanga hawezi kudraw na Coastal. Umenielewa?
Kwa hiyo
Umenielewa? Kwa timu ya sasa hivi ambao bwana ameleta lile gazeti lenye PCM lenye watu wakina Maxi.
Sasa hisi gazeti lenu, hisi gazeti lenu.
Sasa
Hisi magazeti lenu.
Tunasema
lazima umpambe mkeo, uweze kumpamba mkeo mwenzio bwana wewe.
Mvua ni mawingu. Dalili ya mvua ni mawingu. Na mawingu yameshaonyesha kwa nani? Kwa Coastal Union. Jamani, jamani, jamani. Simba tunahurumia.
Ngoja. Ina maana kula ale mwenzio wewe ujisikie umeshiba kweli?
Kula
Eti ngoja. Kula umekula wewe, alafu nimesema nimeshiba kweli?
Inategemeana.
Tuongee pointi.
Posti ndugu yangu.
Bwana, mikosi mdogo wangu. Umesikia? Sikutumia nguvu nyingi kwa kosti kwa sababu mdogo wangu. Tumevaa jezi moja nyekundu, lakini mimi nakwambia namgonga Yanga mwaka huu anakufa.
Afe paka afe beki hiyo.
Yaani hiyo nimekwambia. Yaani upasuke mpira, afe beki, goalkeeper ule super nani goalkeeper mdaka mishale, yani siku atadaka magoli. Mipira naangalia hivi.
Maneno mengi tu. Eh bana.
Naam.
Mashabiki wa Simba na Yanga siku zote waga hawamalizani.
Bwana, ngoja nikwambie kitu.
Mimi waga akiba.
Ngoja nikwambie. Sikiliza nani?
Simu yako
Nisikilize bwana vizuri.
Buguruni hapa,
Buguruni ndio
Haya.
Buguruni wezo umeisha lini?
kwa Wandeo kusema sisi ndio hapa watu ambao sisi wafanya biashara mbao Sisi tuna hela serikali tuko
Achana na wezi sasa. Hivi unavyoniambia kwamba kikosi kile kimebadilika.
Kwa hiyo Ozabie.
Umesikiliza vizuri?
Ozabie mbongo mingi ndeko na ngai na soa bie makambo zali.
Aka. Mimi hapa amenichanganya, sijamuelewa. Ngoja sasa tuende kwenye uhalisia wa mchezo huu. Pembeni tuna Kapombe Simba na pembeni tuna Shabalala. Umenielewa? Ni vijana eti wale. Vijana wale.
Muulize huyu.
Vijana wale. Sasa pembeni tunawawekaga wale wale ambao wanaburuzaga kila siku. Kuna Mzize, sawa? Clement Mzize. Na Clement Mzize alimburuza nani? Shabalala akiwa ni kijana. Yes, kijana. Mzize mzee alimburuza mpaka golini, mpaka anakamata.
Na huku kuna
Matokeo yake goli linapigwa la sijui liko la tatu la nne, anachukua mpira anampigia Manula. Wewe tunafanya nini? Sasa hii inawarudia tena. Sidhani kama wataweka pembeni wachezaji wale wawili. Wale wachezaji wawili watacheza mechi tarehe 19.
nani?
Kapombe na nani na Shabalala? Si wale wale tu. Kwani una tofauti gani?
Kwani subiri pole pole, subiri pole pole.
Hamna tofauti, njia iko pale pale.
Kuna
Kwani unapotaka kwenda Kariakoo
Kwa hiyo njia ipo kushoto na kulia.
subiri, geukia kamera, usimwangalie huyu, geukia kamera kuone.
kushoto na kulia. Sawa? Namwambia huyu kwa sababu haya naongea hapa.
Sio mwambie huyu, mwambie huyu kamera ikuone. Usiongee na mwambie huyu.
Unapotaka kwenda Kariakoo, unapotaka kwenda Kariakoo, siwezi nikazungukia niende Keko.
Njia zile mbili.
Njia ziko hapa tu.
Huku na huku.
Eh bana, unajua bana, ngoja nikwambie.
Huku na huku. Naweza nikapita Nyerere Road au nikapita Ilala Road hapa.
Kuna kipindi mechi Simba na Yanga kuna maduka.
Mimi nikaenda Kariakoo. Umenielewa?
Sio wachezaji walikuwa maduka.
Sasa hawa wakifungwa ati duka.
Sasa wewe maduka yapo. Maduka yanafunguliwa, vioski vinafunguliwa. Mtu anaambiwa kabisa, bana kuna watu wengine wanaibiwa kabisa.
Shika mic na wewe. Ongea. Kwa nini na wewe usiwe duka?
Leo kama utaachia goli moja mbili tunaenda kununulia mbao Buguruni nyumba yako upaue.
Kwa nini na wewe
Hiyo jambo lipo. Hata marefali wanaambia bwana unaenda kununulia mbao Buguruni, wanaahidiwa. Unajua kitu chochote mpaka ushawishiwe.
bure?
Maduka, maduka. Kwa hiyo jamaa, mimi nasema ukweli. Sasa hivi mpira sio kumunoko, mpira sio mdomoni, mpira kunyafu. Pale kunyafu ndio tutafanya kazi hiyo.
Kwa nini hapa watu wote walipokaa hapa wenye kiburi na jeuri ya kuvaa jezi ni mashabiki wa Yanga. Hebu jaribu kuangalia SportPesa hivi hapo. Yanga Afrika, jezi ya Yanga, jezi ya Yanga, jezi ya Simba, jezi ya Simba, jezi ya Simba.
Huwezi kuiona.
Miaka 10 iliyopita.
Miaka 10 iliyopita jezi zao.
Yaani Yanga wanavaa jezi, wanatembea mtaani. Mechi Jumamosi.
Bwana unasemaje?
Bwana, hiki ni kijiwe hapa kilikuwa mitaa Buguruni. Black Six hapa, au sio?
Yeah.
Ile timu iko wapi?
Timu ile pale na bango lake liko pale.
Ipo.
Na mimi unaongea mzee wa Black Six na ukisikia mimi mhamasishaji wa Black Six katika Ndondo Cup ipo na mimi ndo nilikuwa pale unasikia Mkongo katika Ndondo Cup.
Ile timu ipo?
Wao ulize mimi ndo pale ndo mhamasishaji mkubwa.
Ile timu ipo hiyo?
Ipo, imeanza mwaka 76 ipo mpaka leo. 77 hii mpaka leo sasa.
Wauni wamepungua.
Sio wauni wafanya biashara wauza mbao, sio wauni bwana. Alafu sasa mara klabu sio wauni, klabu ni mkusanyiko wa watu wa michezo bwana.
Sasa kukabwa mimi na walikuwa wanacheza Tandika.
Haya hapana, Tandika uwanja Mabatini, uwanja hapana, hujawahi kukaba hata siku moja, sio kweli.
Ndio Mabatini.
Labda watoto wake hakuna.
Nakwambia mimi.
Sisi wana hela. Unaona watu wana fedha zao, wana maisha yao mjini hapa. Asante. Yaani haiwezekani.
Mwanangu na kwarua kwarua hapa, lakini ninavyomjua kameramani wangu pale Jingaroka yuko. Namjua atanisumbua. Bana.
Naye anapewa, naye anapewa.
Kilikuwa bana Ngaroka kusikia shilingi 1000 yake.
Kameramani. Kameramani ya kwake huyu, ya kwake huyu kameramani.
Eh?
Usichanganye na hela zako. Usichanganye na hela zako, utanishukuru baadaye.
Hela mwana Yanga hiyo.
Usichanganye na hela zako.
Sio tumeoleta hii. Nimeshauriwa kumchanganye. Bana. Cha msingi ni tarehe 19. Ateba yuko vizuri, Dube yuko vizuri, Aziz Ki yuko vizuri, Debra
Pacome.
Pacome.
Pacome Zouzoua.
Ila naye mtu naye anaitwa Debora bwana.
Da Young Africans. Sio netball ile. Ule mpira wa miguu.
Debra bwana Debra.
Eh?
Debora, sema vizuri Debora. Hata baba yake Debora.
Kwani
Sasa yeye hamna kitu pale.
tuzungumzia jina Debora unamaanisha nini kwamba Debora kuitwa nani?
Sasa wewe mwana uitu Debora au mwana uitu nani?
Ngojeni, ngojeni. Kuitwa Debora sio kasoro yote. Unajua kila nchi ina maana zake. Kila jina na kanuni zao. Umeona bwana?
Kwa hiyo kitu Halima wewe.
Inawezekana ina maana nyingine.
Aja.
Yaani bwana umesikia nikwambie kitu? Jina alisibabi sisi hapa tunasema mwanamke nani ni jina la kike kwetu sisi tunavyojua. Lakini pengine nchi zingine zina maana nyingine, pokea na lugha nyingine.
Au janamume shababi ndio Debora.
Au chenye shababi. Au kule inaitwa Al-Shababi. Mtu akwambia Al-Shababi, ile jizi kumbe Al-Shababi kijana mkakamavu. Kama ule pale Makambo.
Kwa hiyo jina alihusiana
Alisema na football. Sasa kule Makambo simaki si maneno. Kwa sababu Makambo make maneno, Likambo shida.
Makambo manake
Sasa mtu ukiitwa shida huku ukitwa Likambo shida ni shida. Hapa naitwa shida kama kawaida, lakini Likambo ni shida, Makambo ni maneno.
Alikambo manake
Sasa ukisema kwa mfano maneno manake Makambo ni maneno.
kwa hiyo Makambo jina lake maneno.
Hiyo Kongo. Sasa Likambo kama hata wewe mwanamume unaweza kuitwa Likambo ukaambiwa shida ukaambiwa mwanamke. Kwa hiyo lazima tujue, tutazame mapokezi ya lugha. Sio kwamba tukande mpira sio jina.
Sasa watu wa Yanga nyinyi huyo mwezi.
Mimi nakwambia ashangieni wana Simba. Wana Simba. Wana Simba. Wana Simba. Jasho mtu mmoja.
Sababu Debora ni janamume shababi yani. Ndio anaitwa Debora kilugha chao. Sio huko kwetu Debora ni mwanamke.
Mwanamke.
Ila kwa kule janamume shababi. Sasa kwa sababu wengine hawajui Debora Debora. Debora Fernandez.
Sasa haya majina unavyopeleka ugenini, ukisema Debora uko ugenini watakutambuaje? Sasa ndio maana tunasema hivi, usipeleke maneno ya wageni, usipeleke maneno kwa nchi ya mwenzio.
Tafsiri. Sasa cha msingi.
Mimi naongea kauli ya mwisho.
Umesikia? Muda ni mali.
Huu mpira mimi nishauchungulia. Naambia ni mtu abishi akatae.
Muda ni mali.
Umeshaelewa nachokwambia ukweli. Baskeli yangu ile pale. Yanga kama ikifungwa, mimi baskeli nitapeleka Azam TV kae moja kwa moja, mimi nitandika kwa miguu.
Semaje?
Unasema?
Yanga ikifungwa Jumatatu.
Bwana njoo andikisheni pale.
Baskeli yangu ile pale.
Anasemaje?
Wala kwa kweli.
Twende. Twende basket
Anasemaje?
Njoo hapo, njoo hapo.
Anasemaje? Baskeli yake imefanyaje?
Chombo hiki hapa hiki.
Sasa hii baskeli nayo.
Hiki chombo.
Sasa basket huu mkokoteni.
Hiki chombo. Yanga ikifungwa. Hii nini? Hii nini?
Yeah. Ngoja basi.
Ngoja kwanza.
Subiri, tunathamini.
Hii nini?
Yanga ikifungwa tu
Yanga ikifungwa baskeli hapa ndio Azam TV mimi nitaleta, mimi mwenyewe nitaleta.
tujichukue tupeleke Azam TV.
Mkokoteni wangu.
Wala ile kwambia kweli.
Maliza mbona pei basi.
Mimi nakwambia kweli.
Tunaona mkokoteni.
Huyu mechi sisi tumeshaiona.
Unashinda ngapi? Unashinda ngapi?
Matokeo mimi najua nimeshaangalia. Goli hizi.
Wewe umejua umejulia wapi?
Sasa umesikia, utanikumbuka.
Ha?
Unaona hizi bado nimezifunga. Utanikumbuka. Majina ya Mungu nakwambia.
Wewe kaichungulia mechi.
Umeajulia wapi?
Utanikumbuka. Mimi najua.
Unajua vipi?
Utanikumbuka.
Unajua umeferi
Wala nakwambia. Mimi nakwambia kweli. Ala.
kaferi huyu kaferi.
Mimi nakwambia kweli utanikumbuka.
Kwa baskeli yake haijeka hapo.
Unaona baskeli? Ala. Unaona hii? Baskeli mimi mbao ile.
Nini mbao?
Utanikumbuka nakwambia 3-0 anafungwa Simba.
Babu.
Yaani tunaenda kuhitimisha tu sisi. Matokeo tukiaisha isha mpira isha isha. Tunaenda kuhitimisha.
Kwa mpira uchawi.
Tulishahitimisha matokeo tayari.
Oya.
Wewe umeenda kumia.
Mimi najua.
Angalia sasa.
Unajuaje?
Tarehe 20 nitakuja kuambia siri yake, nitafute.
Ngapi? Okay, ngapi ngapi?
Mpira ukisha wewe niambie.
Ngapi ngapi?
3-0.
Tatu zisigeuke kwako.
3-0. Utanitafuta.
Toa namba yako ya simu.
Baskeli.
Mimi nakwambia.
Namba yake ya simu bado. Namba ya simu bado.
Mpira ukisha unitafute. Tutafutane.
Lete namba ya simu hapa.
Mimi nakwambia.
Lete namba ya simu mzee.
Sisi tunajua.
Lete namba ya simu mzee. Wewe lete namba ya simu hapa.
Andika namba simu.
Toa namba za simu.
Yetu ni Yanga Afrika ile. Mimi nakwambia kweli.
Andika namba ya simu hapa baba. Oya, andika namba ya simu hapa wewe.
Acha mimi nakwambia kweli.
Tayari. Andika namba ya simu.
Yeye ndo dokta anatoa namba za simu.
Tayari nakwambia kweli.
Wewe mzee. Oya.
Sisi sasa hivi tunafikiria.
Anatoa namba za simu, mwambie atoe namba.
Oya.
Muulize yeye anashinda ngapi?
Andika namba ya simu hapa, lete hapo.
Nasemaje uso ya Huseni?
Muuni kabisa, muuni bwana wewe.
Mimi muuni.
Biashara ni matangazo, atoe namba za simu.
Nakwambia.
Muuni bwana.
Wewe unashinda ngapi?
Toa namba simu. Toa namba zako za simu tu hakike. Mimi natia hapa. Mimi natia hapa.
Mimi nashinda 4.
Nyinyi mtanikataa nachoongea.
Mimi natia mbili.
Mtanikataa nachoongea. Lakini mwisho wake mtanikumbuka.
Twende.
Mechi ikisha mtanikumbuka.
3-0.
Bana jamaa alikagambao pale, alikuwa na baskeli
3.
Ndio
mbao, utanikumbuka 3-0. Utanikumbuka mimi. Mimi nipo.
Lete basi. Lete namba ya simu mzee.
Utakunipata mimi, watu wenye mbao wote wananijua. Utanikumbuka.
Lete namba ya simu bwana.
Mimi na kweli. Nyie mnagongwa.
Wapi?
Nyie mimi nitakutafuta wewe unagongwa.
Anashinda mbili, matokeo kayapata wapi?
Rudisha maisha.
Kidogo. Eti wewe umesema mbili.
Mimi nimepata mbili na kujibu ni wana Yanga na jamii na mpira wangu.
Kapata wapi?
Vijana wako vizuri, wana morali vizuri.
Wamefungwa na
Bosi karudi, bosi karudi.
alikuwa aliondoka.
Yaani tajiri Lija karudi na anatoa pesa vijana ambao tucheze mpira.
Bosi aliondoka. Bosi aliondoka.
Maduka tena hakuna, walikuwa wanazunguka kipindi kile. Unajua mtu ukiwa na njaa bwana, adui yako bombe njaa.
Bosi alihamia kwenye ngumi.
Msikie bwana. Kwa hiyo cha maana hilo bosi karudi sasa hivi.
Bosi alikuwa
Mo karudi.
Alihamia kwenye ngumi.
Kwa hiyo Mo karudi.
kawaida. Bosi alikuwa ameondoka kwa.
Alikuwa nje kidogo na mambo ya shughuli.
Ah, acha kutudanganya wewe, acha kudanganya umma.
Bosi alihamia kwenye ngumi.
Acha kudanganya umma wewe.
Alikuwa promoter wa ngumi.
Bana, tarehe 19 usikose kuangalia mechi ya Simba na Yanga, na kama hujalipia kingamuzi chako lipia kingamuzi haraka, kwa sababu siku ya tarehe 19 network inakopo nize.
Bosi alikuwa promoter wa ngumi. Sawa.
Lakini mwenyewe binafsi unapiga sana simu na washikaji, babu nimelipia hapa lakini nashangaa haijafunguka. Lipia tarehe 18
Sana.
Na ndio maana nakwambia mimi mpaka ofisini kwangu nimefunga kingamuzi.
Simba kaja geto hiyo.
Babu,
Bosi
Chao.
mimi sio mpaka nyumbani, mpaka ofisini pale kuna
kahamia kwenye ngumi. Umesikia? Bosi alihamia kwenye ngumi. Mo alihamia kwenye ngumi.
tarehe 18 mlipie mapema kabisa, sio 19.
Sio 10.
Network itasumbua, oh, baadaye wako wasumbufu. Hapana, lazima mlipie mapema ili mradi kila mtu aone live.
Umuone Ateba.
Wewe sio fundi.
Tuone Ateba. Hey, tuone live. Mbona mimi nakwambia Debora huyu anaitwa Alshababi, yule anaitwa Alshababi.
Na Debora. Na Debora, Debora.
Wana.